Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, popote pale unapoendelea kusikiliza vipindi hivi kila wakati. Na kukaribisha tena kwa mara nyingine, maana wewe huko pamoja na mimi katika vipindi vyote, ingawa kuna maswali mengi ambayo uko nayo, lakini umeamua kwamba uendelee kusikiliza, lakini si kwa mapenzi yako, bali ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu ambaye anakusukuma usikilize kile ambacho amekuandalia kupitia midomo yangu mimi Imani. Siku ya leo mpendwa, mada ndio hiyo hiyo ngumu tena sana. Kwa nini? Kwa sababu ni mada ambayo inaleta mjadala wa kutosha zaidi sana. Inaleta mjadala wa kutosha sio tu kati ya Wakristo na Waislamu, bali pia hata kati ya Wakristo kwa Wakristo hawaelewani kuhusiana na mada hii. Rafiki na rafiki hawaelewani kuhusiana na mada hii. Jirani kwa jirani hivyo hivyo, baba kwa mama, maelewano hakuna kutokana na mada hii ambayo unayoiona. Yesu Kristo anasema yeye si Mungu. Ni ngumu sana hii mada kwa wale watu ambao wako katika ulimwengu wa Kikristo. Ijapo kuna baadhi ambao wako katika ulimwengu wa Kikristo wanaosema kwamba kweli kweli Kristo hawezi kuwa Mwenyezi Mungu, lakini katika Ukristo hawana cha kujitetea zaidi sana, hawana, yani hawawezi wakaongea zaidi sana kuhusiana na hivyo, kwa sababu wao pia labda wanatakiwa watoke katika huu mlengo aidha katika huu msimamo. Hatuko hapo zaidi sana. Mada ya siku ya leo kama gisi unavyoiona, mpendwa msikilizaji, tutaenda kuangalia ikiwa kweli kweli Kristo ambaye mnasema Yesu Kristo, ndio maana nimeandika Yesu Kristo, ikiwa Kristo yeye ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu hapa kuna mafundisho ambayo napenda kutuambia kwamba Yesu ndiye Mungu Baba, yeye tena ndiye Roho Mtakatifu, yani Utatu Mtakatifu. Lakini hamtakiwi kusahau kwamba kabla mjaongea kitu chochote, wapendwa, mnatakiwa kujua kweli kweli haya mambo yametokea lini. Maana swala la Utatu Mtakatifu sio swala ambalo limeanza tangu awali, hapana. Hili swala la Utatu Mtakatifu limeanza katika miaka 321 ikiwa sijakosea, 321, ambapo ni wanadamu wenyewe ambao walijisikia sijui ni kitu gani ambacho kiliingia kabisa katika akili zao, wakaenda kuamua kwamba wanatakiwa kuweka kwamba Kristo ndio kila kitu, yeye ndio Baba Mungu, yeye ndio Kristo tena, na yeye tena ndio Roho Mtakatifu. Wakaenda kuweka hivyo wanadamu katika Concile de Nicée. Wale ambao wanajua historia wanajua hii Concile de Nicée huko Roma, ambapo kulianza mambo ya Ukristo. Lakini unapoambia watu wengine kwamba haya mambo, aidha hii elimu ya Utatu Mtakatifu haikukuwepo, hawatakubali. Lakini nakwambia kwamba fanya jitihada, soma maandiko, soma historia, utakuja kugundua na utajua kwamba haya mambo ya Utatu Mtakatifu yamewekwa na mwanadamu ambaye ni Constantine. Wakina Constantine, muangalia kwanza, jiulize kwanza maisha yao yalikuwa namna gani. Je, ni bora kusikiliza mwanadamu aidha ni bora kumsikiliza Mwenyezi Mungu? Hayo ni mambo ambayo tutaenda kuchunguza tena ndani ya maandiko, ambapo Kristo mwenyewe anathibitisha kwa kinywa chake kwamba mimi si Mungu. Sasa ikiwa Kristo anasema yeye si Mungu, sasa wewe kama vile mwanadamu, ndugu yangu, kwa nini unang'ang'ania kusema kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu? Mafundisho ambayo umekuja kuambiwa na hawa wazungu, wameleta Utatu Mtakatifu, wanasema kwamba yeye Kristo tena ndio Baba, yeye tena ndio Mwana, yeye ndio Roho Mtakatifu. Tutaenda kugundua, tutaenda kuangalia yote haya ndani ya maandiko, elimu hiyo ya Utatu Mtakatifu, ikiwa kweli kweli Kristo yeye ni Mungu Baba. Na kutokana na hiyo, naamini kwamba hii tema ya siku ya leo mpendwa, ni tema ambayo naamini kwamba hii video itaangaliwa na watu wengi zaidi sana, sio tu kwa Wakristo, hata Waislamu, hata wale wengine ambao hawana dini yoyote wataangalia hii, kwa sababu ni mada ambayo ni tata, mada ambayo inasema kwamba Kristo si Mungu, au Yesu Kristo si Mungu. Wengine utapigwa makofi, wengine utaonekana kama vile wewe hauna akili. Na hapa gisi ninavyoongea hapa, hasa hii mada, wengine wanapoangalia wanasema huyu tena anatuletea nini? Anapenda kuongea kitu gani? Ninayoongea sio yangu mimi, lakini yake Mwenyezi Mungu. Anapenda nyinyi mwende kubadilika kupitia haya mafundisho. Na nasema tena kila wakati kwamba haya mafundisho ambayo niko nayo, hakuna mwanadamu ambaye ataweza kuyafunga. Hakuna nguvu yoyote ile ya giza ya namna gani ambayo itafunga haya mafundisho kwamba yasiendelee. Maana ni wakati Ni Mungu ambaye amepanga iwe hivyo, na hakuna mwanadamu ambaye atazuia. Na yeyote ambaye ataendelea kupinga haya mafundisho asifikiri kwamba anapingana na mimi. Ujue kwamba unapingana na Mungu mwenyewe, sio mimi, maana mimi si kitu, sijui chochote kile. Upinge haya ninayoyatoa, hunipingi mimi, bali unampinga yule aliye nituma ili nije kuambia haya mafundisho ambayo yako hapa. Kutokana na hicho, na wapeleka kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 16 mstari wa 13 ambayo inasema hivi: Yesu alipofika pande za Kaisarea Filipi, aliwauliza wanafunzi wake. Kristo alikuwa katika safari, wakafika sehemu ambapo ni Kaisarea ya huko Filipi. Akawa na mazungumzo na wanafunzi wake, akawauliza, watu wanasema mwana wa mtu kuwa ni nani? Alama ya kuuliza. Kristo aliuliza mitume wake kwamba ninyi mnasikiliza, mnawasikia watu wananiita mimi ni nani? Kristo hakuuliza kwamba mnafikiria malaika za roho zinaniita mimi ni nani? Hapana. Tuende na maandiko vizuri. Kristo anauliza wanafunzi, watu wengine wanamuita yeye Kristo ni nani? Wakati Kristo anaposema kwamba watu wananiita mimi ni nani, yaani anapenda kuuliza kwamba watu wanafikiri kwamba yeye Kristo ni nani? Yaani wanamfikiria yeye ni nani, yeye Kristo. Hiyo ndio swali ambayo alienda kuwauliza wanafunzi, wamwambie namna gani wanavyomfikiria yeye yuko nani. Nikupenda kuonyesha kwamba, wapendwa wasikilizaji, ili jambo la mijadala kuhusiana na Kristo ni nani, ni nani, sio kwamba yameanza wakati huu. Sio kwamba yameletwa na Wakristo waweza Waislamu ndio wanabebana. Yalianza tangu kipindi cha Kristo, na ndio maana aliuliza kwanza Kristo, kwa sababu hii ni mijadala ambayo ilikuwepo tu. Niambie hawa wananiita nani? Ni kama jinsi na nyinyi mnavyosema kila wakati. Hapa Kristo anawauliza hata na nyinyi ambao mnasema kwamba yeye si Mungu, aidha yeye ni Mungu, anawauliza nyinyi mnasema yeye ni nani? So hiyo ni swali ambalo Kristo pia anawauliza nyinyi ambao mnabebana kila wakati. Na kutokana na hilo swali anapenda kuwapatia jibu kamili, yeye ni nani na mnatakiwa kumuita nani, aidha namna gani. Kwenye mstari wa 14 wa Mathayo 16 inasema, wakamjibu, wanafunzi wakamjibu, wengine wanasema kuwa ni Yohana Mbatizaji. Wakasema kwamba kuna baadhi ambao wanakuita kwamba wewe Kristo ni Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, kwamba wewe ni Eliya, wengine Yeremia, kwamba wewe ni Yeremia au mmojawapo wa manabii, aidha nabii kati ya manabii ambao wengine ambao wameshawahi kufika. Hivyo ndivyo watu wanavyoongea kuhusiana na wewe Kristo. Kristo akapata hiyo habari za huo ujumbe, wakasema kwamba hivyo ndivyo watu wanavyofikiria wewe ni nani. Sasa wakusema Yohana Mbatizaji, wakasema Eliya, wakasema Yeremia, wakasema kwamba wewe ni nabii. Naye Kristo anawauliza na nyinyi pia mnamuita yeye ni nani? Lakini unapoangalia katika kipindi hicho, wapendwa wasikilizaji, ambacho Kristo aliwauliza wanafunzi kwamba watu hawa, watu wengine wanasema yeye ni nani? Walisema Eliya, walisema Yohana Mbatizaji, walisema Yeremia, wakasema kwamba wewe ni nabii mwingine, lakini hawakusema kwamba wewe ni Mungu. Sijui kama inaeleweka. Watu hawakuwa wanasema kwamba Kristo ni Mungu, aidha Yesu Kristo ni Mungu. Hapana. Tumesoma hakuna sehemu ambapo wanasema kwamba wengine wanasema kwamba wewe ni Mungu. Hapana. Sasa hiyo elimu ya Mungu katika karne hii ambayo tupo imetokea wapi? Kwa nini wale ambao ni wa zamani ambao walikuwa zaidi kiroho kuliko sisi ambao ni wakati huu, kwa nini wao hawakutaja, hawakusema kwamba Kristo wanamfikiria kwamba yeye ni Mungu? Sasa kwa nini sisi karne hii ndio tunalia na tunasema kwamba yeye ni Mungu na wengine wanasema kwamba ni nabii?
Lakini katika kipindi hiki hakuna mtu ambaye anasema kwamba Kristo ni Yohana Mbatizaji. Hakuna mtu anayesema kwamba Kristo ni Eliya. Hakuna mtu anayesema kwamba Kristo kwamba ni Yeremia. Lakini tunasema kwamba yeye ni mwana wa Aiza, yeye ni Mungu na yeye ni nabii kama nabii wengine. Haya mambo mawili ambayo watu katika karne hii wanaendelea kuyaongea. Sasa hilo jambo la kusema kwamba Kristo aiza Yesu Kristo ni Mungu limetokana wapi? Limetokea wapi katika karne hizi ambazo tuko nazo? Ni hapo ambapo nimeanza mwanzo kuambia kwamba hii imani na mawazo ya kuhusiana na kwamba Kristo ni Mungu yametokea katika mkutano wa Concile de Nicée, ambapo Wakatoliki wapapa walikaa pamoja wakasema kwamba tuunde kitu, tuunde Biblia. Hapo ndio kumetokea mawazo ya kubadilisha mambo yote na kuweka kwamba tuweke Kristo ndiye achukue kila unabii wote, awe yeye awe Baba, awe Mungu Baba, awe Mungu Mwana na awe tena Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe, vitu vitatu ndani yake yeye mwenyewe. Ndio maana katika kipindi hiki mnaona watu wengi wanasema kwamba Yesu Kristo ni Mungu, kwa sababu hapo ndipo kulipokuja hayo mawazo. Mnaona utofauti kati ya watu ambavyo walivyokuwa wakisema kuhusiana na Kristo kabla hajatoweka, hajatoka katika ulimwengu huu, na wakati huu mnaona utofauti. Wenzetu wanabaki kwenye Eliya, Yeremia, Yohana Mbatizaji, nabii, lakini sisi tunapanda ngazi hadi tunamkimbilia, tunaenda kwamba yeye ni Mungu, kitu ambacho ni kitu cha ajabu ambacho kinashangaza ulimwengu. Kwa hiyo mazungumzo ya Kristo yanaendelea. Sasa baada ya hapo Kristo akaendelea sasa kuwauliza katika Mathayo sura yake ya 16 mstari wa 15, akasema, Yesu akawauliza, na ninyi je, mnasema mimi ni nani? Baada ya kuuliza kwamba nyinyi wanafunzi, hawa watu wananiita mimi ni nani? Wakawaambia kwamba Eliya, Yeremia, Yohana Mbatizaji, nabii. Sasa akasema, na ninyi sasa je, munaniita mimi ni nani? Mstari wa 16, Mathayo 16, Simoni Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Simoni Petro akasimama akasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Sasa jibu la Kristo baada ya hilo jibu ambalo Simoni Petro alilotoa ni lipi? Mstari wa 17, Mathayo 16. Yesu akasema, heri wewe Simoni mwana wa Yona. Wakati Kristo anaposema kwamba Yesu akasema heri wewe, heri ni kitu ambacho ni kizuri. Anapenda kumaanisha kwamba afadhali hata wewe umesema jambo ambalo ni la kweli, kwamba mimi ni mwana wa Mungu, hapo umenena jambo. Heri wewe Simoni mwana wa Yona, kwa maana hakuna binadamu yeyote aliyekufunulia jambo hili ila Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo Kristo anathibitisha na kuonyesha kwamba kile alichokiongea, kwa sababu wakati wanafunzi walipomwambia Kristo kwamba wewe ni watu wanasema kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji, wewe ni Yeremia, wewe ni Eliya, wewe ni nabii, Kristo hakuwaambia kwamba oh, heri ninyi watu mnaosema kwamba mimi ni Yeremia, mimi ni nani, kwa sababu sio kweli. Lakini kwa sababu Simoni Petro amesema jambo ambalo ni la kweli, Kristo akathibitisha kwamba huo ndio ukweli, na akasema kwamba sio wewe Petro uliyegundua kwamba mimi ni mwana wa Mungu, kwa sababu kwa akili ya wanadamu hakuna mtu ambaye anaweza kugundua kwamba mimi ni mwana wa Mungu, bali wanaongea mambo mengine ambayo ni ajabu. Mimi ni Mungu, aidha mimi ni Yohana, mimi ni Eliya. Lakini ni Mungu aliyekufunulia ili upate kujua kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo Kristo anathibitisha yale ambayo Simoni Petro aliyoyaongea, maana sio yeye, bali ni Mwenyezi Mungu aliyefanya nini? Aliyemfunulia Petro apate kujua, apate kusema kwamba huyu sio jinsi watu wanavyofikiria, bali yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Nafikiri mafundisho Sio magumu zaidi ikiwa watu wataweka roho za kupenda kuelewa vizuri. Na naamini kwamba roho wa Mwenyezi Mungu ataendelea kutuongoza. Mtaenda kuelewa zaidi. Kwa hiyo wakati Kristo alipouliza katika kitabu cha Mathayo 16:13, watu wanamuita yeye ni nani? Hakuuliza kwamba sasa malaika je, aidha mapepo yananiita namna gani? Kwa sababu mapepo na malaika wanamjua Kristo vizuri. Hana haja ya kuuliza malaika wanasema namna gani mimi ni nani, aidha mmeshawahi kusikia kwamba malaika wanasema namna gani, aidha pepo zinasema mimi ni nani? Kwa sababu pepo za shetani zinajua Kristo vizuri. Na kidhibitisho ndio hiki. Mathayo sura ya 8 mstari wa 28 hadi 29 nasema, Yesu akafika katika nchi ya Wagadara, ngambo za ziwa, na huko watu wawili waliopagawa na pepo wakakutana naye wakitokea makaburini. Watu hawa walikuwa wenye kutisha mno, hata hakuna mtu aliyethubutu kupita njia hiyo. Nao wakaanza kupiga kelele, una shauri gani nasi wewe mwana wa Mungu? Alama ya kuuliza. Mapepo yanajua vizuri kuliko hata wanadamu wengine hapa, kwa sababu sisi kuna wengine ambao wanasema kwamba Yesu ni Mungu, aidha Kristo ni Mungu, lakini mapepo yanajua vizuri, yanajua zaidi kuliko hata wengine, kuliko hao wanaojiita kwamba ni mapasta, wachungaji, sijui waprofeti, waprofetesi wanaotangaza kwamba Yesu ni Mungu. Mapepo yanashinda, inajua Kristo kuliko hata nyinyi. Mapepo inatambua kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, lakini nyinyi hamtambui, kwa sababu mapepo yanajua yale mambo ambayo yanapitika huko. Na haya mambo Kristo alithibitisha mbele ya Simoni Petro kuonyesha kwamba kweli kweli yeye ni mwana wa Mungu. Hata mapepo pia yanathibitisha haya mambo kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Na ndio maana pia kitabu cha Yakobo sura yake ya 2 mstari wa 19 nasema, je, wewe unaamini kwamba yuko Mungu mmoja? Je, unaamini hivyo? Swali hilo unaulizwa kwanza, je, unaamini kwamba Mungu ni mmoja? Ikiwa ni ndio, wanakuambia kwamba sawa, lakini hata pepo huamini hilo. Hata mapepo inaamini kwamba Mungu ni huyu, ni mmoja. Kwa hiyo mapepo nayo pia inajua mambo yote, yanajua mambo ya kutosha zaidi sana ya kiroho, kwa sababu ni pepo, ni roho, zinajua. Kwa hiyo hata wenyewe, kwa hiyo wewe unayesema kwamba sijui unaamini Mungu tu imetosha, ikiwa ni hivyo hata yani mapepo nayo yatapona. Kwa sababu hata imani kwa pepo zinajua, zinaamini kwamba Mungu ni mmoja. Na wewe mwanadamu mwenzangu, wewe unaamini kwamba Mungu ni mmoja. Je, mapepo yatapona? Hapana, hayatapona, yanatetemeka mbele za Mwenyezi Mungu, lakini wewe unapona kwa sababu ya nini? Kwa hiyo mambo wapendwa, ni vizuri kuangalia maandiko na kuchunguza vizuri mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayopenda. Kwa hiyo mapepo yanajua Kristo ni nani pia. Sasa mnaweza mkakumbuka katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuna watoto wa Shefta ambao walipenda kwenda kutoa pepo fulani kwa watu ambao walikuwa wanapagawa na pepo. Hizo pepo ziliwaambia namna gani? Kristo sisi tunamjua. Paulo sisi tunamjua. Sasa nini ni nani? Pepo zilikuwa zinamjua Kristo. Pepo zinajua Paulo. Sasa wanaulizwa sasa nini ni wakina nani? Sisi hatuwajui, tunajua. Pepo zinauliza watu nyinyi ni akina nani? Kwa sababu sisi hatuwajui. Kwa hiyo watu walienda kuvamia kwenda kutoa pepo wakati wenyewe hawana nguvu zake Mwenyezi Mungu kutoa pepo. Sasa kwa nini hao wachungaji ambao ni wachungaji wanasema kwamba Kristo ni Mungu, aidha Yesu Kristo ni Mungu? Kwa nini wanasema hivyo? Kwa nini? Jibu ni kwa sababu wao walifunuliwa ufunuo ambao wamefunuliwa na wanadamu. Na ndio maana wao wanasema kwamba Kristo ni Mungu. Kwa sababu walipata ufunuo kupitia wanadamu wengine. Maana ni consider za kanisa Katoliki ambayo wamekuja wa missionary ambao wamekuja kufundisha teolojia, ndio walioleta hiyo imani ya Utatu Mtakatifu na kusema kwamba Kristo, aidha Yesu Kristo ni Mungu. Na wao pia wakachukua. Sio kwamba wamefunuliwa na Mwenyezi Mungu kama vile Petro alivyofunuliwa, lakini wao walifunuliwa kwa wanadamu. Yaani wanadamu ndio waliowafunulia kwamba Yesu Kristo, Yesu Kristo. Uwaulize yeyote yule ambaye anayesema kwamba Yesu ni Mungu, umwambie ufunuo huo aliupata wapi? Si anasoma ndani ya Biblia, sehemu ambapo anasema kwamba sijui tutafika kwenye vitabu vyote ambavyo watu wanagusa zaidi sana kusema kwamba hiki ndio kitabu kinaonyesha kwamba Kristo ni Mungu, Yesu Kristo ni Mungu. Tutafika kote huko. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba ikiwa hili imani la kusema kwamba Yesu Kristo, nasema hivi kama jinsi watu wengine wanayosema ni Mungu, ni kwa sababu ufunuo huo ni watu, aidha hao wanaojiita wachungaji walifunuliwa na watu. Yaani walifunuliwa na watu, na ndio maana wanasema mambo kama hayo. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 40 inasema hivi: lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Hapa maandiko yanapenda kutuonyesha kwamba Kristo yeye ni mtu. Maana anasema lakini sasa mnataka kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Kwa hiyo ikiwa Kristo anaye alisikia kweli kutoka kwa Mungu, ina maana kwamba yeye si Mungu, maana anatakiwa kusikia jambo kutoka kwa mtu fulani mwingine ambaye yuko juu yake, ambaye ni Mungu. Kwa hiyo Kristo hawezi kusikia mambo kutoka kwake yeye Kristo mwenyewe, haiwezekani, kwa sababu yeye si Mungu. Na hapa ameonyesha hivyo hivyo. Na wakati Kristo anaposema kwamba yeye ni mtu, lakini tunajua kwamba Mungu si mtu. Unapoangalia kitabu cha Hesabu sura 23:19 inasema kwamba Mungu si mtu aseme uongo, wala si binadamu abadilike. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye hajawahi kuwa mtu. Wakati unaposema kwamba Mungu si mtu, sio kwamba leo, yaani kuanzia tangu zamani, tangu awali, tangu sasa na tangu milele na milele, yeye hatakuwa mwanadamu tu. Yeye hatakuwa mtu. Lakini nyinyi wote mnajua kwamba Kristo alikuwa mtu kwa 100% wakati alipokuwa hapa chini ya jua. Anapenda kuonyesha Kristo kwamba yeye si Mungu. Kitabu cha Hosea 11:9 inasema hivi: nitaizuia hasira yangu kali, sitamwangamiza tena Efraimu, maana mimi ni Mungu wala si binadamu. Mungu anasema yeye si binadamu, yeye ni Mungu, lakini yeye si binadamu. Ni kupenda kuonyesha kwamba Kristo na Mwenyezi Mungu sio mtu mmoja, ni watu wawili ambao wako tofauti sana, tena utofauti ambao ni mkubwa zaidi sana. Ili kwamba Kristo awe sawasawa na Mungu, inatakiwa kwanza Kristo mwenyewe asizaliwe, kwa sababu Kristo alizaliwa katika mbingu kabla ya kushuka hapa, alizaliwa. Sasa Mungu hajazaliwa. Mungu ambaye yupo yeye hajazaliwa na mtu. Lakini Kristo kabla ya kushuka alikuwepo, yeye ndio kiumbe cha kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Sasa ili awe sawasawa na Mwenyezi Mungu, ili awe na Mungu, Kristo anatakiwa kwamba yeye awe wa milele, asizaliwe kwanza, ili kwanza afanane na awe sawasawa na Mwenyezi Mungu. Lakini kitu ambacho hakiwezekani. Maana ikiwa Kristo yeye alionekana, alizaliwa, ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu alipenda hivi. Kwa hiyo tunashuka kwenye maandiko sasa yanayowasumbua watu, mafundisho yaweza tuende kwenye yale maandiko ambayo watu wanapenda kuongea zaidi sana, oh, Yesu Kristo ni Mungu na vingine. Kitabu cha Yohana sura yake 20 mstari wa 28 hadi 29 nasema hivi: Toma akamjibu, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, je, unaamini kwa kuwa umeniona? Tomaso hapa iza Toma alimuita Kristo kwamba yeye ni Bwana na Mungu wake. Bwana na Mungu wangu. Ndivyo Tomaso aiza Toma ndivyo alivyomuita Kristo. Lakini mnajua kwa nini Toma alimuita Bwana na Mungu wangu? Mnajua kwa nini alimuita Kristo hivyo? Kwa sababu wakati Tomaso aiza Toma alipokuwa akiongea na Kristo, wakati Kristo alipokuja, Tomaso alikuwa bado hajakuwepo. Kristo Aliwamwagia Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu. Na wakati ule ambapo wanafunzi walipopata Roho Mtakatifu, Tomaso yeye alikuwa hayupo. Kwa hiyo wakati aliporudi, yeye aliongea kama vile mtu wa mwili, hakuongozwa na Roho Mtakatifu ili kujua kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Alimuita Mungu Mungu kwa sababu yeye hana Roho Mtakatifu, hakuongoza hata na Roho Mtakatifu ili kusema hivyo. Lakini wenzake walikuwa tayari wameshakuwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana utakuta wakati aliposema hayo, Mungu wangu na vingine, wanafunzi wengine walikuwa pale, wakina Yohana walikuwa pale wakati alipokuwa akiongea. Lakini hicho hakikumzuia Yohana kuandika katika kitabu chake cha Yohana hicho hicho kwamba hakuna mtu ambaye amewahi kumwona Mungu katika wakati wowote ule, kwa sababu hapo walikuwa tayari wameshapata Roho Mtakatifu. Unaposoma Yohana 20:22, ndipo walipopata Kristo aliwashushia wanafunzi Roho Mtakatifu, ndipo walipopata Roho Mtakatifu. Na unapoona Yohana 20:24, Toma mmoja wa wale 12 hakuwa pamoja nao wakati Yesu alipokuja. Kwa hiyo wakati Kristo alipokuja, Tomaso yeye hakuwepo. Na wakati alipowashushia Roho Mtakatifu, Toma yeye hakupata. Na wakati alipomwona Kristo, aliongea kama vile mwanadamu, hana chochote, hana Roho Mtakatifu ili kujua, kwa sababu hata wakati Petro alipogundua kwamba yeye ni mwana wa Mungu, maandiko yanakuambia kwamba sio Petro mwenyewe, ni Mwenyezi Mungu aliyetuma yeye apate kujua kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, kwamba yeye si Mungu. Sio kwa mapenzi ya Petro, hapana, yalikuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kujua. Kwa hiyo sio jambo ambalo ni rahisi kujua. Unatakiwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, na ndio maana nyinyi nyote mnaosema kwamba Yesu, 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 Yesu ni Mungu, ni kwa sababu nyinyi nyote hamjafunuliwa. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu atawafunulia vizuri, mtakuja kugundua na kuona kwamba kweli kweli Kristo si Mungu. Ijapo mnaweza mkasoma mafundisho ya maandiko mbalimbali ambayo yako hapo, lakini roho zenu hazitabadilika, zitakuwa pale pale. Hata gisi ninavyoongea hapa, si mnaendelea kuguna, mnaendelea kukataa. Kwa sababu hivi mnaendelea kuangalia vitabu vingine ambavyo mnajua kwamba mbona hapa kunaongewa hivi, mbona hapa wanasema kwamba Yesu ni Mungu. Nakwambia kila sehemu ile ambao wanasema kwamba Kristo ni Mungu, Yesu Kristo ni Mungu, ni uongo mtupu. Nasema tena na kaza maneno yangu, maana kitabu cha Yohana 3:11 nasema kwamba tunayaongea yale tuliyoyajua na yale tuliyoyaona tunayashuhudia. Hivyo ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Tomaso alimuita Kristo hivyo kwa sababu yeye alikuwa hana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama mtu hana Roho Mtakatifu anaongozwa na kitu gani? Tunaenda kwenye andiko lingine ambalo watu wengine ndio hivyo hivyo tena wanapenda. Filipo, ambao ni kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 8 hadi 9 nasema, Filipo akamwambia Bwana, tuonyeshe Baba nasi tutatosheka. Kwa hiyo yeye Filipo alikuwa yale yote ambayo Kristo alikuwa akiyatenda, alikuwa bado hajatosheka. Yeye kumwona Mungu tu njo atatosheka. Sio kama ni pepo ambayo ilikuwa inaongoza watu. Filipo akamwambia Bwana, tuonyeshe Baba nasi tutatosheka. Yesu akamwambia, nimekaa nanyi muda wote huu, nawe Filipo haujanijua? Aliyekwisha niona mimi amemuona Baba. Unaweza ukasema basi tuonyeshe Baba. Ili andiko Yesu Kristo ni Mungu, kwa sababu anasema kwamba ikiwa wewe umeniona mimi umemwona Mungu. Nakwambia mpendwa wasikilizaji, hata uwe katika kiroho hauwezi ukamwona Mungu. Sasa kwa nini utaniuliza sasa Kristo alimaanisha kitu gani hapa? Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu kuangalia maandiko. Wakati Filipo aliposema kwamba tuonyeshe Baba, walikuwa wote wanafunzi pale na Yohana alikuwepo. Alisikia yote ambayo Filipo aliyoyauliza, Tomaso aliyoyauliza. Filipo aliyoyauliza nani Kristo. Alisikia. Alikuwepo. Na Yohana katika kitabu cha Yohana 20:22 watu walipata Roho Mtakatifu, lakini Toma alikuwa bado hajapata. Na baada ya hapo, baada ya kupokea Roho Mtakatifu kipindi ambacho kimepita, Yohana akakuja kuandika katika kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 4 mstari wa 12 kwamba hakuna mtu aliyekwisha muona Mungu wakati wowote. Kwa hiyo hata kama Yohana alikuwepo pale na Kristo yuko hapa, Filipo anasema kwamba tuonyeshe Baba. Kristo akasema kwamba niko na wewe tangu wakati ule, hujajua kwamba ukiniona mimi unamuona Baba. Hiyo haikusababisha kwamba Yohana ashindwe kwenda kuandika kwamba hakuna mtu ambaye aliwahi kumuona. Je, Yohana anapinga Kristo? Hapana. Ni kwa sababu hamjaelewa. Wakati wanaposema kwamba anapomwambia Anapomwambia Filipo kwamba unaponiona mimi, yani unamuona Baba, alikuwa akiongelea kutokana na matendo ambayo anayoyafanya, jinsi alivyokuwa akifundisha neno la Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni upendo. Na Mungu, huu upendo Kristo alikuwa anaonyesha kwa watu kwamba yeye ni upendo. Na unapoona upendo unamuona Mwenyezi Mungu. Matendo ambayo alikuwa akitenda, neno lake ambayo alikuwa akilitoa lilikuwa la kweli, kwa sababu Mungu ni kweli. Neno la Mungu ni kweli. Kwa hiyo haya mambo yote kuhusiana na matendo, kuhusiana na neno, kuhusiana na miujiza na mambo kadha wa kadha ambayo Kristo aliyokuwa akiyatenda katika ulimwengu ule wakati huo, hicho ndio kitu ambacho alipenda kumwambia Filipo kwamba unaponiona mimi unaniona, unamuona Mwenyezi Mungu. Ni kumuona Mwenyezi Mungu kupitia matendo yake, kupitia yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu alimtuma haji kuyatenda. Unapoyaona hayo unamuona yeye Mwenyezi Mungu ambaye amenituma. Hiyo ndio tafsiri ya haya maandiko. Msiende kutafsiri mambo mengine kwamba oh, amesema kwamba ukiniona mimi umeona Mungu. Kumbe yeye ni Mungu. Hapana, mumeelewa vibaya na mumeenda kuchukua kimwili. Sio hivyo. Hii ndio maana yake. Kristo mwenyewe katika kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 18 anasema kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu kamwe. Sasa ikiwa Kristo yeye mwenyewe anasema hivyo, mtajiuliza sasa amejipinga kwa jinsi alivyoongea pale? Hapana. Kristo aliongea kwa Filipo kumwambia vile kwa sababu ni matendo. Kwa sababu Mungu ni upendo na matendo yake yatafuata. Kwa hiyo yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu alipenda Kristo aje atende ndiyo aliyoyatenda. Kwa hiyo Kristo anapofanya kitu kizuri, maana hata niwaambie kitu, kwa sababu Kristo yeye alifanyiwa kitu kimoja na neno. Maana Mwenyezi Mungu alimkulisha neno. Kwa hiyo yale mambo aliyokuwa akiyatenda yeye akiyasema sio ya kwa, hata Kristo mwenyewe alithibitisha hii kwamba yale ninayoyaongea sio ya kwangu, bali yametoka kwa yule ambaye amenituma nije niongee. Na hayo yote ambayo anaongea pia yanaonyesha ni Mwenyezi Mungu, maana ni Mungu mwenye neno lake, ni Mungu mwenye upendo. Hakuna mtu mwingine ambaye anaye upendo kama vile Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio maana yake, wapendwa wasikilizaji. Kitabu cha Luka sura yake ya 18 mstari wa 18 hadi 19 nasema, kiongozi mmoja Myahudi alimuuliza Yesu, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kupata uzima wa milele? 19. Yesu akamwambia, mbona waniita mwema? Hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake. Wakati Kristo anaposema kwamba hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake, anapenda kuthibitisha tena kwamba yeye si Mungu. Na tunaposema kwamba Kristo anasema kwamba yeye huyu nani asimuite kwamba yeye ni mwema, haijamaanisha kwamba Kristo kweli kweli hakuwa mwema, hapana. Lakini ikiwa Kristo anaonekana kuwa mwema ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Huo wema ameupata kwa Mungu. Kwa hiyo yeye hana cha wema. Maana yake ni kwamba ikiwa mwenyewe mnamuona kwamba yeye ni mwema ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyemfanya yeye kuwa mwema. Kwa hiyo mwenye wema ni yeye Mungu mwenyewe. Haya ndio, hivi ndivyo tafsiri ilivyo. Tusipeleke mambo mengine tofauti na gisi yasivyo. Tuweke kama gisi yalivyo, wapendwa wasikilizaji. Na wengine watasema kwamba oh, Musa wakati alikutana, sijui walisema kwamba alikutana na Mungu, Mwenyezi Mungu, Musa akauliza Mwenyezi Mungu, sasa nitaenda kuambia wana wa Israeli kwamba wewe ni nani? Kristo nani sijui akajibu kwamba waambie kwamba mimi ni kama niko, mimi ni yule ambaye yuko. Kitabu cha Yohana 8:58, Kristo pia alisema jambo hili ambalo watu wanaweza wakasema kwamba oh, labda Kristo jinsi anavyosema, ndio yule yule ambaye Musa alikutana tena katika mlimani kule, kwenye mlima. Hapana. Yohana 8:58 inasema, Yesu akawaambia, kweli ninawaambia, kabla Abrahamu hajazaliwa mimi niko, mimi niko. Hilo ndio jambo ambalo nasema. Kwa hiyo watu watasema katika Kutoka kwamba oh, si Kristo pia hata nani Musa aliambiwa kwamba utasema mimi, oh, ni mimi ambaye niliye, mimi niko, yule aliye, kwamba ni Mungu mwenyewe. Hapana. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14 inasema, Mungu akamjibu, mimi ndimi niliye, waambie hivi watu wa Israeli, yule anayeitwa ndimi niliye amenituma kwenu. Hiyo tafsiri ndivyo wanavyofanya, lakini kwenye tafsiri nzuri ya Biblia ya Kifaransa ambayo inasema vizuri zaidi sana, Bible du Rabbinat Française inasema hivi, Exode 3:14, yani Kutoka. Dieu répondit à Moïse, je suis l'être invariable, je suis l'être invariable. Et il ajouta, ainsi parleras-tu aux enfants d'Israël, ce l'être invariable qui m'a délégué auprès de vous. Être invariable, mimi ni yule asiyebadilika. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomwambia Musa aliambie wana wa Israeli kwamba mimi ni yule ambaye asiyebadilika. Ndivyo utakavyowaambia. Lakini kwenye tafsiri zingine, oh, mimi ni yule ambaye niko tu, ndivyo anavyotafsiri. Lakini hii hapa imetafsiri vizuri zaidi sana nini kitu ambacho Musa alichoambiwa na Mwenyezi Mungu atawaambia yeye ni nani. Mimi ni yule ambaye asiyebadilika. Na kweli Mungu habadiliki, maana yeye si mtu. Mwenyezi Mungu si mtu au binadamu habadilike, aweze badilishe mawazo yake. Hapana. Ingawa Mungu hana mawazo. Maana ni yeye ndiye anayeumba mawazo. Kwa hiyo ikiwa mtu anaumba mawazo, yeye ni mambo mengine. Kwa hiyo katika kitabu cha Mathayo 19:4 Kristo anasema tena kwa kinywa chake kwamba yeye si Mungu. Mathayo 19:4 anasema, Yesu akawajibu, je, hamkusoma katika maandiko matakatifu kwamba Mungu hapo mwanzo aliumba mwanadamu na aliumba mwanamume na mwanamke? Kristo hakusema kwamba hamkujua hapo mwanzo kwamba mimi ambaye ni Mungu nimeumba mwanaume na mwanamke. Hapana. Kristo anawaambia kwamba kumbukeni ndani ya maandiko. Yesu akawajibu, je, hamkusoma katika maandiko matakatifu kwamba mimi hapo mwanzo, kwamba Mungu, kumradhi, kwamba Mungu hapo mwanzo aliumba mwanaume na mwanamke? Kwa hiyo Kristo anasema kwamba Mungu aliumba. Hapana, yeye aliumba, Mungu aliumba. Na kitabu cha Ayubu 33:4 inatuambia, roho ya Mungu iliniumba, nayo pumzi ya Mungu mwenye nguvu yanipa uhai. Kwa hiyo kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba wale watu wanaofikiria kwamba Kristo aliumba, hapana. Kristo mwenyewe aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Na ninaposema kwamba Kristo aliumbwa na Mungu, Mungu hana haja ya kuumba yeye mwenyewe, maana anaye Roho Mtakatifu wake ambaye anafanya kila kitu. Kwa hiyo Kristo mwenyewe aliumbwa naye Roho Mtakatifu, kwa sababu ni uweza wake Mungu uliomuumba Kristo, na uweza wake Mwenyezi Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Kristo ikiwa alionekana, ikiwa yeye ana uzima, tuseme namna gani, ni kupitia Roho Mtakatifu. Maana ni Roho Mtakatifu aliyeumba kila kitu, kwa sababu Roho Mtakatifu ana vipengele mbalimbali. Kuna Roho Mtakatifu anaweza kuwa kipengele kama vile neno, Roho Mtakatifu kama vile upanga, Roho Mtakatifu kama vile nguvu zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali. Kwa hiyo ni lile neno ambalo ni Roho Mtakatifu aliyeumba Kristo, aliyeumba mambo yote ambayo tunayaona katika ulimwengu huu na yale mengine ambayo tusiyoyaona. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 12 mstari wa 28 inatuambia hivi: lakini ikiwa ninawafukuza pepo kwa nguvu ya Roho wa Mungu, anayesema hapa ni Kristo. Lakini ikiwa ninawafukuza pepo kwa nguvu ya Roho wa Mungu, basi jueni kwamba ufalme wa Mungu umekwisha fika kwenu. Kristo ana haja ya kufanya nini? Ana haja ya uweza wake Mwenyezi Mungu ili afukuze pepo. Ana haja ya uwezo wake Mwenyezi Mungu ili afanye miujiza. Bila Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu, Kristo hawezi akafanya chochote. Kwanza, Kristo asingelifufuliwa. Kristo asingeliitwa mwana wa Mungu bila Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu. Hilo mnatakiwa kulijua. Ikiwa Kristo alifanya miujiza katika ulimwengu huu ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye, ndiye aliyemsaidia kufanya hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kusaidiwa Roho Mtakatifu. Ikiwa Kristo ni Mungu, hawezi kusaidiwa haya yote. Anasaidiwa kwa sababu yeye si Mungu. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Na kupenda kuwaelewesha ni kwamba wapendwa wasikilizaji, Kristo kabla ya kuja duniani aliumbwa kwanza mbinguni. Aliumbwa huko. Kwa hiyo Kristo ni kiumbe cha kwanza katika ulimwengu wa kiroho kuumbwa. Ndio Kristo huyo.
Na yeye kuumbwa kwake aliumbwa kwa nguvu zake Roho Mtakatifu. Kristo akaumbwa. Kwa hiyo Kristo aliumbwa na Roho Mtakatifu. Tukiingia kiundani zaidi, kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi 3 nasema, hapo mwanzo neno alikuwapo. Sinjo nagusa maandiko ambayo watu wanasema kwamba njo kwamba Kristo ndio Mungu na vingine, njo haya maandiko ambayo tunagusa. Hapo mwanzo neno alikuwapo, naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Kwa njia yake vitu vyote viliumbwa, hakuna hata kiumbe kimoja kilichoumbwa pasipo yeye. Sasa watu wanasema kwamba huyo neno kwamba ni Kristo. Hapana, neno si Kristo, neno ni Roho Mtakatifu. Maana ni Roho Mtakatifu aliyeumba kila kitu. Lakini huyo Roho Mtakatifu ambaye alifanywa kwa njia ya neno, alifanywa kitu kimoja na Kristo. Roho Mtakatifu kwa njia aza kwa aina ya neno alifanywa kitu kimoja na Kristo. Sijui kama inaeleweka. Lakini hilo neno lilikuwa tangu awali, Kristo hajazaliwa, hajaumbwa, neno lilikuwepo ambaye ni Roho Mtakatifu. Maana ni hilo neno ambalo lilifanya nini? Liliumba. Sasa watu watauliza, sasa ikiwa ni neno lililoumba Kristo, sasa ni nini kilichoumba hilo neno? Kama mtasema ni Mungu, lakini Mungu ana kipindi ni kingine hicho. Hicho ni kipindi kingine ambacho ni cha kiroho zaidi. Maana kuna mambo mengi ikiwa Kristo aliumbwa na Mwenyezi Mungu, aliumbwa na Roho Mtakatifu. Sasa Mungu alitumia kitu gani ili kuumba Roho Mtakatifu? Kulikuwepo nini kabla ya Roho Mtakatifu hajaumbwa? Kwa sababu ni Mungu aliyeumba Roho Mtakatifu. Naye Roho Mtakatifu akaanza kuumba vitu vingine vyote. Hasa kabla ya Roho Mtakatifu kulikuwepo nini? Mwenyezi Mungu atusaidie, tutafika huku kote. Mafundisho yanakuja, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo hayo yote tutafikia. Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwapo neno, maana yake hapo mwanzo kulikuwako Roho Mtakatifu. Naye Roho Mtakatifu alikuwa na Mungu. Unaweza ukashuka huko. Kwa hiyo watu wasikudanganye kwamba oh, hapo mwanzo kulikuwako neno. Oh, kumbe huyo neno ni Yesu Kristo. Ah, Kristo ni Mungu. Hapana, sio hivyo. Mnaelewa vibaya. Kristo hajaumba mtu. Yeye aliumbwa na yeye pia. Nguvu zake Mwenyezi Mungu ndizo zilizoumba kila kitu na ambazo zilimuumba Kristo pia. Wapendwa wasikilizaji, mnatakiwa kujua hilo. Yohana 10:30, mimi na Baba tu mmoja. Watu wanasema kwamba mimi na Baba tu mmoja, maana yake kwamba Yesu Kristo na Mungu ni kitu kimoja, kwa hiyo Yesu ni Mungu. Hapana. Huyo huyo Kristo alisema katika kitabu cha Yohana 17:22 kwamba mimi nimewapa utukufu ule ule ulionipa mimi, ili wawe kitu kimoja kama nasi tulivyo mmoja. Ina maana kwamba mitume nao walikuwa kitu kimoja, yani ni mtu mmoja, yani ukimwona Yohana unamuona Yuda Iskarioti, sijui wote walikuwa ni mtu mmoja. Hapana. Kuelewa wapendwa, wakati Kristo anaposema kwamba yeye na Mwenyezi Mungu ni kitu ni mmoja, inaonekana kwa sababu Kristo hawezi akafanya kile ambacho anachokiwaza yeye. Mwenyezi Mungu akisema na yeye anafanya vile vile. Kwa hiyo wako kitu kimoja katika kutenda kazi ile moja ambayo yeye Mwenyezi Mungu anayoipenda. Maana Kristo hawezi akapinga. Kumbuka vizuri wakati Simoni Petro aliposema kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Kristo alimwambia kwamba na mimi nasema. Kwa sababu wakati Kristo anaposema kwamba na mimi nasema, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa tayari ameshasema. Alishamwambia kwamba, alimfunulia kwamba huyu aliye mbele yako ni mwanangu huyu. Naye Kristo akasema nami nasema, kwa sababu wakati anaposema nami nasema ni kwa sababu mtu mwingine alikuwa ameshasema, ambaye ni Mwenyezi Mungu aliyekuwa tayari ameshamwambia Petro kwamba huyu ni mwanangu. Kwa hiyo Kristo hawezi enda tofauti. Kwa hiyo yeye na Mwenyezi Mungu ni kitu hiki kimoja. Maana yake ni kwamba Kristo hawezi akafanya mambo mengine ambayo yako tofauti na yale ambayo Mwenyezi Mungu amemtuma afanye. Sijui kama inaeleweka. Tusiende kupeleka maandiko tofauti tofauti na jinsi yasivyokuwa. Kwa hiyo kitu ambacho mnatakiwa kujua ni kwamba Kristo si Mungu, bali Kristo ni mwana wa Mungu. Unajua tatizo ni kwamba watu wengine wanafikiri kwamba mtu anaposema kwamba Kristo si Mungu ni kama vile tunamshusha, sijui kama vile tunamkufuru. Hapana. Hamjui maana ya kukufuru. Najua hili ndio tatizo ambalo watu wako nalo. Mnafikiri kwamba mtu anaposema kwamba Yesu Kristo, kama jinsi tunavyosema Yesu Kristo si Mungu, Maana yake kwamba tunakufuru? Hapana. Kukufuru ni nini? Kukufuru kwa Kristo ni kwamba ni kukataa kwamba Kristo yeye mwenyewe kwanza hakukuwepo tangu mbinguni. Hapo tayari tunaanza kukufuru. Kwamba hakufariki, hakufufuliwa, mambo yote hiyo ni kufuru. Tunapokataa hivyo kwamba Kristo hakuja katika mwili ni kufuru, tunakufuru. Lakini wakati tunaposema kwamba Kristo si Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, hiyo sio kufuru. Tunasema kama gisi alivyokuwa na kama gisi alivyo. Kwa hivyo natakiwa kuelewa haya mambo. Msifikiri kwamba mtu anaposema kwamba Yesu Kristo si Mungu kwamba labda anamshusha. Hapana. Yeye ni mwana wa Mungu, ni mkombozi. Na hakuna mkombozi mwingine ambaye yuko tofauti na yeye. Hakuna mtu mwingine, hakuna ukombozi mwingine. Kwa sababu ukombozi ni nini? Watu wengine watasema, unajua mambo ni mengi zaidi sana. Kwa sababu kabla ya Kristo kulikuwepo wakombozi, kulikuwa watu ambao walikuwepo Kristo hajazaliwa. Sasa watu wengine wote wataenda wapi? Kwa sababu Kristo alikuwa bado hajakuwepo. Lakini Kristo anakuambia kwamba kabla ya Abrahamu mimi nilikuwepo. Kweli alikuwa mbinguni. Lakini wakati hata wa Abrahamu, kipindi cha kina Musa, Kristo alikuwa bado hajakuwepo. Lakini lile neno ambalo Kristo alifanywa kitu kimoja lilikuwa tangu awali. Maana watu wote hawezi enda kwa Mwenyezi Mungu, hawezi enda kwa Baba bila kupitia kwa Kristo. Maana yake nini? Hawezi enda kwa Baba bila kupitia kwa neno lake yeye Baba. Kwa hiyo neno la Baba liko tangu awali hadi muda huu lipo. Kwa hiyo Kristo, hata yeye mwenyewe Kristo wakati alipozaliwa alikuta hilo neno lipo. Kwa hiyo neno liko juu ya Kristo. Na hilo neno ni Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu. Sijui kama inaeleweka hiyo. Na kitabu cha Yohana sura yake ya 14 tunaenda kumalizia malizia wapendwa wasikilizaji. Yohana 14:28 nasema mlikwisha sikia nikiwaambieni ninakwenda zangu, kisha nitarudi tena kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu ninakwenda kwa Baba, maana yeye ni mkuu kuliko mimi. Kristo anasema kwamba Baba ni mkuu kuliko yeye. Ndivyo tunavyojua kwamba ikiwa Baba, mimi baba yangu ni mkubwa tu kuliko mimi. Sasa tu ubishi utakuwa wapi? Ikiwa Kristo anasema kwamba yeye baba yake ni mkuu kuliko yeye, sasa mtamwambia kwamba yeye tena ndio baba? Hata kama wapenda wasikilizaji, kweli kweli Katoliki ilitumika kweli, Concile de Nicée ilifanya kazi, Vatican. Hadi ndugu zangu ambao wanajiita kwamba wao ni wachungaji wanalia hivi, wanasikia, na wengine wakiulizwa na waumini, mbona imani anawikawika kule kwamba oh, Yesu si Mungu. Watasema ule pepo imemwingia ule, msimsikilize, anakuja kubadilisha maandiko, anakuja kubadilisha. Kuna wengine ambao wananiambia kwamba oh, wewe unasoma soma nani Biblia kama vile gazeti. Unamaanisha kitu gani? Ninasoma Biblia kama gazeti ndio nini? Sio hivyo ndugu zangu, kusoma Biblia kama gazeti unamaanisha kitu gani? Tunatakiwa kusoma na kuchunguza. Na huwezi ukasoma tu hivi hivi, unatakiwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wanafikiri kwamba maandiko hapa unaweza ukayafafanua kuyajua bila Roho Mtakatifu. Unaweza ukasoma kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, unasoma bila kuelewa hata kitu chochote. Kwa sababu ni Roho Mtakatifu anayeangazia neno. Watu wengine wanafikiri, hata niseme hichi kitu, unajua nyinyi mnajiita kwamba ni Wakristo, japokuwa na mimi nilikuwemo awali, mnajivunia Biblia. Na nawaambia kila wakati kwamba Biblia, wapendwa wasikilizaji, mambo yote hayapo ndani ya Biblia. Ndio maana hata unaweza unaposoma kitabu inasema kwamba hata mazingira yenyewe haiwafundishi, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliweka mambo mengine kwenye mazingira, unaweza ukaangalia bila hata kuangalia ndani ya kitabu, unaelewa kwamba Mungu yupo. Mungu ni upendo. Mambo mengine unayaona tu kwa mazingira. Lakini nyinyi mnafikiri kwamba Biblia, na wengine wanachukua kama vile Biblia ndiyo iliyokuja kuwaokoa. Hapana. Biblia haijawaokoa, aliyewaokoa ni Kristo. Kristo ndiye alikufa kwa ajili yenu. Kristo alikufa kwa ajili kumti kwa ajili yenu, sio Biblia. Kwa hiyo Wakristo wa siku ya leo, Wakristo wanapochukuliwa Biblia wanaisha. Hakuna kingine ambacho watafanya kitu kingine, hawajui. Kwa sababu imani yenu lote mnafikiria kwamba Biblia ndio kila kitu. Hapana. Naweza nikawaambia kwamba mambo yote ya Mwenyezi Mungu hayapo tu ndani ya Biblia. Yapo sehemu mbalimbali. Maana hata ndani ya Biblia hiyo wanakuambia kwamba hatukuweka kila kitu ndani ya Biblia. Ingekuwa kwamba tuweke kila kitu, labda tungekuwa na vitabu vya ajabu ajabu vingi. Si hivi amusome hivyo. Si wanasema. Kwa nini? Kwa sababu ni Vatican ambayo ilichukua tu, iliona tuchukue wa Protestant, tuchukue vitabu 66. Na wao wa Katoliki wakachukua sijui kama 72. Okay, tuweke hivyo. Ndio hivyo.
Na vingine wakaanza kuviwekea mashaka, hivi ni sont des livres apocryphes. Wakasema kwamba hivi ni vya mashaka, hivi ndio vile ndio waliweza kubadilisha kidogo kidogo, japokuwa hawakubadilisha vyote, lakini hivyo ndivyo walivyoweza kubadilisha haraka, wakaweka mu Biblia. Wakasema hivyo ndio vitabu vya kweli. Na unapowaambia watu wengine kwamba kuna vitabu vingine ambavyo havipo hapo, watakuona kama vile uko msasi. Kwa sababu hiyo ndio imani ambayo tumefunzwa na hivyo ndivyo tulivyoelewa kwamba ni ukweli. Kitabu cha mwisho ni Yohana 4:21-22 ambayo inasema, Yesu akamwambia, niamini, wakati unakuja ambapo hamtamwabudu Baba juu ya mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi wa Samaria mnamwabudu yule msiyemjua, lakini sisi tunamjua huyo tunayemwabudu. Kristo anapenda kumaanisha kwamba yeye anaabudu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu alikuwa na mazungumzo na yule mwanamke Msamaria, akamwambia kwamba nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi, wakati Kristo anaposema sisi ni na yeye pia, yani na yeye pia, na sisi tunaabudu tukijuacho, aidha yule tunayemjua tunaabudu, kwa sababu Kristo pia anaabudu Mungu. Ni kupenda kuonyesha kwamba ikiwa Kristo ni Mungu, Mungu hawezi kujiabudu yeye mwenyewe, haiwezekani. Unatakiwa kuabudu yule ambaye yuko juu yako tu. Hivi unafikiri Mungu anaweza kabudu Mungu nani? Aabudu nani? Wengine ambao wanasema kwamba sijui wanapoomba na kubariki Mungu. Unambariki Mungu afanye nini? Apate uzima wa milele? Unambariki Mungu, wewe ni nani umbariki Mungu? Mungu yeye ni mtakatifu. Utambariki Mungu aende wapi? Aurithi nini ufalme? Aurithi nini? Ndio maana mambo mengine wapendwa tu tunafikiria. Kwa hiyo Mungu hawezi kujiomba yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba Kristo si Mungu. Haya mafundisho ya Utatu Mtakatifu yametoka kwa Concile de Nicée, ambayo inapenda kuambia. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu ambao ni wachungaji, nawaambia tangia siku ya leo mmesikia haya mafundisho. Msiseme kwamba hamkuambiwa tena. Maana kuna mambo mnayoyafanya sio mambo mazuri ndugu zangu. Kuna mambo mengine yako tu ndani ya Biblia mnaweza mkasoma tu na mnaweza mkaelewa. Kuna mengine ambayo sio lazima Roho Mtakatifu akusaidie. Kuna mengine unaweza ukasoma tu na ukaelewa. Lakini mnajifanya kama vile hampendi hata kusikiliza kabisa yale ambayo ni ya ukweli. Kwa sababu tayari mmeshafundisha watu mafundisho mengine. Hata mtu mwingine anaweza akamwambia bwana, ukweli ndio huu. Mnafunga masikio na kusema kwamba huyu ni pepo, huyu anaongozwa na pepo. Lakini nawaambia ndugu zangu, ukweli mnaojua na mmeshasikia. Hamtasema kwamba hamsikii. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atajua jinsi atawafanya. Mimi niko hapa nasema tu. Na wale ambao watakubali watakubali, na wale ambao hawatakubali ni Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Mimi niko mwanadamu kama nyinyi, siwezi nikatoa kitu chochote cha hukumu za wengine, siwezi. Mimi mwanadamu kama nyinyi ndugu zangu. Kwa hiyo mimi nimetoa yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda nyinyi mshukurie. Yesu Kristo, aiza Kristo si Mungu. Hajawahi kuwa Mungu, si Mungu na hatokuwa Mungu, bali yeye ni mwana wa Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki.